Kaskazini Kati. Tumepokea taarifa ya msiba au kuitwa mbinguni au kulala kwa askofu wetu mstaafu wa Dayosisi ya Kaskazini, Daktari Erasto Kweka kwa masikitiko makubwa. Baba Askofu hayati Daktari Erasto Kweka amekuwa kiongozi katika Kanisa la Kiinjili Kilutheri Tanzania. Ndiye aliyechukua nafasi ya uaskofu baada ya Askofu Daktari hayati Stefano Moshi kulala, akachukua nafasi ya uongozi na amekuwa kiongozi mzuri mwenye maono makubwa, mwenye ujasiri. Ameshika nafasi mbalimbali katika kanisa letu na amewakilisha pia kanisa letu nje ya nchi, na ndani ya kanisa amekuwa mshauri mzuri. Nakumbuka hata mimi nilipochukua nafasi ya askofu baada ya askofu wetu kuitwa mbinguni, pia atusaidia sana katika changamoto zilizokuwepo za hoteli yetu ya Arusha Corridor Springs. Katika msukosuko ule tuliokuwa tunasukumana nao, Baba Askofu tulipomuita alikubali, alikuja tukakaa, tukaongea, tukaweka mambo sawa sawa. Kwa hiyo kwa kweli kuitwa kwake mbinguni ni kwa sababu tu kwamba sasa hayo ni mapenzi ya Mungu na hatuwezi kumlaumu Mungu, lakini imetushtua na tunasikitika, lakini basi kwa kuwa ni mapenzi ya Mungu hatuna la kusema na hatuwezi kumlaumu Mungu. Tunamshukuru pia kwa kila jambo, kama ambavyo Mtume Paulo pia anasema katika waraka kwa Wathesalonike. Kwa Wakristo niseme tuendelee kumwomba Mungu aendelee kuwa faraja kubwa kwa familia yake, hasa mke wake pamoja na watoto na wajukuu na vitukuu, na Mungu wetu asaidie pia dayosisi husika wawe na utulivu na amani. Na kwa kweli sisi tuliobaki tunapaswa kumwenzi kwa kumwomba Mungu atusaidie na sisi tuweze kufanya kazi kwa bidii na maarifa na kwa ujasiri kama alivyofanya yeye katika diocese, katika kanisa, katika taifa, katika mashirika ya misioni ya nje ya nchi. Tuwe na ule ujasiri na utayari wa kufanya kazi bila kuchoka, bila kukata tamaa.
Sisi Jumuiya ya Maridhiano na Amani, nitumie nafasi yangu kama katibu mkuu kwa niaba ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani, naomba kusema tunaungana na waumini wa Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania KKKT kutoa pole nyingi sana kwa familia ya Baba Askofu Daktari Erasto Kweka ambaye Mungu kwa mapenzi yake sasa amemtwaa. Kwa kweli sisi Jumuiya ya Maridhiano na Amani tunadhamini sana mchango mkubwa wa Askofu Erasto Kweka. Kwa miaka mingi amekuwa mdau wa amani, amekuwa mdau wa mshikamano kati ya Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania na makanisa mengine, lakini sio na makanisa mengine tu, na madhehebu mengine, na sio madhehebu mengine tu, pamoja na serikali. Daktari Kweka amefanya kazi kubwa katika nchi yetu, amekuwa mchango mkubwa. Jumuiya ya Maridhiano na Amani tunatoa pole sana kwa mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, rafiki yangu na kaka yangu Dr. Frederick Shoo, tunatoa pole. Mungu akutie nguvu katika msiba mkubwa huu, na tuko pamoja. Jumuiya ya Maridhiano na Amani, kama ambavyo tumekuwa pamoja katika mambo mengi, hata katika hili tuko pamoja. Lakini pia kwa mkuu wa kanisa mteule Askofu Daktari Alex Malasusa, pia tunajua msiba huu umekugusa. Sisi Jumuiya ya Maridhiano tunaahidi tuko pamoja, tunakupa pole na tuko pamoja kusimama katika wakati mgumu kama huu. Poleni sana, poleni sana, Mungu awatie nguvu.